Ijumaa ya Machi 11 mwaka 2012, bila shaka hujambo mtazamaji wa Mpenja TV. Karibu sana kwenye kijiwe cha magazeti asubuhi ya leo tuweze kusoma zile habari ambazo zimeandikwa kwa wino mzito kwenye magazeti ya leo ya michezo, ikiwa zimebaki siku chache kuelekea mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ya marejeano baina ya Simba dhidi ya RS Berkane. Tuone nini ambacho kimeandikwa huko. Wananchi na wao wana mchezo wa kirafiki siku ya Jumamosi dhidi ya timu ya taifa ya Somalia. Tuone nini ambacho pia magazeti ya leo yamekuja nacho. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon. Hii ni Mpenja TV na nyuma ya kamera ni Albert Mlingo, the champion boy. Karibu tuweze kusoma kwa pamoja yale ambayo yameandikwa asubuhi ya leo. Na gazeti la Mwanaspoti hapa mkononi kwangu sasa, na habari ambayo imepewa uzito wa juu imeandikwa kwa wino wa rangi nyekundu hapa, inahusu klabu ya soka ya Simba. Habari picha anaonekana Pape Ousmane Sakho na habari imeandikwa kuiua Berkane, Simba yapewa nondo 4. Ni nondo zipi ambazo Simba wamepewa kuiua Berkane? Ukipata nakala ya gazeti la Mwanaspoti utafahamu kwa uzuri. Anasema Kigogo asema wanafungika kilaini, Bwali ya Luanga wakoleza mzuka. Na habari nyingine hapa inasema Aucho Chico washusha pressure, mastaa Yanga waapa waweka mkakati mzito wa ushindi kambini. Chelsea hatihati, Roman azuiwa. Hiyo ni habari nyingine pia ambayo imejaribu kugusiwa hapa katika gazeti la Mwanaspoti. Niligeuze upande wake wa nyuma huku ili tuweze kujua nini ambacho kimepewa uzito mkubwa pia. Habari imeandikwa balaa Chelsea hatihati kuanguka, tajiri Abramovich apewa pigo lingine. Kama ambavyo unafahamu juu ya mgogoro ambao unaendelea baina ya Urusi na Ukraine, na tajiri ama mmiliki wa klabu ya Chelsea Roman Abramovich alizungumza juu ya kuiacha klabu hiyo akiwa na mpango wa kuuzwa, lakini yamejiri mengine mengi zaidi kumhusu. Unaweza ukafuatilia, kuna makampuni yamejiondoa Chelsea na kadhalika. Soma gazeti la Mwanaspoti utafahamu mengi zaidi ambayo yameandikwa hapa ndani. Bana, mkononi mwangu sasa ninalo gazeti la Champion. Habari ambayo imepewa uzito mkubwa inasema Simba yataja siri tatu, Mwarabu anakufa da, nyota wanne wapangua kikosi, Morrison ndani ya nyumba, Pablo ahidi soka la kibingwa, Simba yawaita Yanga kwa Mkapa. Na kwenye habari picha hapa anaonekana Bernard Morrison akiwa amechagiza habari hii. Na habari nyingine ambayo inaonekana kwenye gazeti la Champion imeandikwa Mayele awapigia tizi zito KMC, ajiandaa kutetema. Na habari nyingine nasema Muhilu afunguka usiyoyajua kwenye maisha yake, unaweza ukasoma pia hapa. Nabi KMC wagumu lakini lazima tushinde. Hiyo ni habari ambayo imepewa pia uzito mkubwa kwenye gazeti la Champion. Nikigeuza upande wa pili, Ferdinand anasema Benzema ni striker aliyekamilika zaidi. Unaweza ukasoma habari hiyo pia. Tuchel, kocha mkuu wa Chelsea, anasema Lukaku hana furaha Chelsea. Na Karaga anasema anaifananisha PSG na timu ya watoto. Kwa nini? Pata nakala yako ya gazeti la Champion ili uweze kufahamu hayo na mengine mengi ambayo yamepewa uzito mkubwa hapa ndani. Na sasa wako baadhi ya wadau ambao wanasoma magazeti hapa na nitazungumza nao wanazungumziaje kuhusiana na vichwa vya habari ambavyo vimepewa uzito mkubwa kwenye magazeti ya asubuhi ya leo. Bana, sawa, wako wadau hapa wanapitia pitia magazeti ya michezo, tuwasikilize pia wao wana maoni gani juu ya vichwa ambavyo vimeandikwa hapa. Tumeona gazeti la Champion linagusa Simba, linagusa Yanga pia. Bwana brother, mambo vipi?
Ah, safi bwana. Kwema bwana, naitwa Mohamed Selemani.
Unaitwa nani? Wewe shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Yanga.
Yanga Afrika. Wanasema Mayele anapiga tizi zito kuelekea mechi ya KMC na anajiandaa kutetema. Wewe unaamini Mayele anaenda kutetema tena?
Anakutema tena sana.
Kama kawaida yake.
Kama kawaida yake yani.
Maana KMC wale huwa wanakamia wale.
Ah, watatulia wenyewe wale kwa Mayele. Ah, sana yani.
Lakini pia pale Champion wanasema Simba imetaja siri na Mwarabu anakufa da Jumapili. Berkane wanakuja hapa. Wanatoka kwa mnyama Berkane.
Ah, hapo kazi zinakuwa nzito kidogo.
Maana mtani wako yule unamwonaje, yupo vizuri?
Ah, yupo vizuri kidogo lakini ndio hivyo tena. Lakini angalie.
Awe makini.
Haya makini Waarabu wale. Wanapiga mpira vizuri sana.
Mwarabu waga wanashinda popote.
Wanashinda boss. Unaona vua pesa ndio wanaposhambulia. Wale back to back yani kabisa. Unajua jinsi wanavyokaa bale. Mpira wamefika.
Da.
Kwa hiyo sasa waangalie sana Simba.
Maana game yenyewe muhimu, wasiposhinda ndo vile tena.
Sana sana sana.
Wewe unasemaje, unawatakia ushindi au wapoteze tu?
Mimi nataka ushindi tu bwana. Washinde tu bwana.
Unawatakia ushindi watani zako.
Washinde watani zangu, washinde tu.
Utaenda kwa support au ngumu kidogo?
Ngumu kidogo.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Bana, yupo brother mwingine pia hapa anapitia naye kurasa za magazeti. Bana, mambo vipi?
Mambo poa kaka.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Hassan.
Shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
Mnyama Simba.
Ndio.
Simba yapewa nondo 4 kuiua Berkane. Wewe unaamini mnaenda kuiua Berkane?
Mimi naamini hicho kitu kwa sababu kwenye swala la kimataifa Simba wakiwa na jambo lao hawashindi kabisa. Ukiangalia Al Ahly msimu uliopita amekuja hapa amekufa goli moja, kaja AS Vita kafa 4. Kwa hiyo akishindikane kitu tunashinda mechi ya kesho.
Wewe kesho kutwa, yes.
Yeah.
Na mlipigwa kule 2, wanakuja hapa mnaenda kuwapiga ngapi?
Hapa sio chini ya goli 2 zote tupiga wao kule. Sio chini ya goli 2 tunawapiga na sisi.
Kama wamesimama hivi.
Kama wamesimama, hawatuamini. Yaani hawatuamini. Mwarabu kafa mapema tu.
Maana wanasema pale mshawaua Ahali na magiant wengine wakuu, kwa hiyo Berkane mtoto mdogo.
Berkane mtoto mdogo sana. Ukiangalia kwenye historia ya soka Afrika, Berkane na Al Ahly. Al Ahly wako juu, lakini Al Ahly kaja hapa kafa goli moja mara mbili. Kwa hiyo kwa Berkane kazi ndogo sana. Naamini tunashinda mechi ya kesho kutwa.
Asubuhi tu.
Asubuhi mapema tu, mapema anakufa mtu.
Bana, mimi nakushukuru sana.
Haina shida kaka.
Poa poa. Poa. Uko madhubuti bana?
Subiri kwanza.
Mwarabu huyo hapa ndugu yangu. Una Sako, una Banda, una Kagere, wote wako fiti, wachezaji wamerejea, mnamkosa Boko tuna Sandilunga. Mwarabu anakuja kwa Mkapa. Wameshakufa la hali, wamekufa isi vita. Wanatoka Waarabu kule kwenu kwao waliwapiga 2.
Kutoka inakuwa sio kazi rahisi. Kusipokuwa mpira una matokeo matatu. Kuna sare na kushinda, unaelewa, na kupigwa pia. Lakini sina uhakika kama mimi nitaweza kumkosa. Maana niko nyumbani.
Na hapo Mwanaspoti wanasema kuiua Berkane Simba yapewa nondo 4. Unaamini hizo nondo 4 zikitumika Berkane yachomoki?
Asilimia zote. Kwa sababu nikiangalia majeruhi wote wamepona. Yeah. Kwa hiyo uhakika wa kushinda ni upo pale pale.
Kwa mtaupiga mwingi.
Tena sio kidogo. Mimi nahitaji ni lazima nionyeshe majirani kwamba mimi ni nani.
Kwa mpira mkubwa na matokeo.
Yaani kiroho safi.
Na huku champion anasemaje? Pablo aahidi soka la kibingwa. Yaani anapigiwa Mwarabu soka la kibingwa pale kwa Mkapa.
Biriani ni kitu cha kawaida pale Msimbazi. Biriani kitu cha kawaida.
Maisha na biriani.
Lazima.
Simba Sports hiyo.
Hiyo muhimu.
Bana, mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Madawa. Haina noma, nashukuru sana brother.
Haya. Mzee wangu, kwema?
Bwana kwema ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Amani.
Shabiki wa timu gani?
Ni bwana mwananchi, mimi mwananchi.
Simba, Yanga? Mwananchi. Bwana champion anasema Mayele anawapigia tizi zito KMC na anajiandaa kwenda kutetema.
Kwa hilo inawezekana.
Ni mtu wa kutetema Mayele, anaweza kutetema.
Sana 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 sana.
Kwa KMC hatoki.
Hatuwezi kusema kwamba hatoki kwa sababu mpira unajua mpira kupambana. Ushaona bwana, kuna mawili. Kashangaa sisi wenye nguvu zaidi mara tukaangukia puani.
Mkaangukia pua.
Si unajua bwana, lakini mwisho wa siku mimi naamini, ushaona bwana, Yanga kama Yanga ni tuseme ipo vizuri sana.
Ya moto.
Yaani haipoi kikweli mkali.
Ema, watani wako wanacheza Jumapili dhidi ya Mwarabu. Unasemaje, mtani anashinda?
Bwana, kwa hilo ndugu yangu kiukweli kabisa ukiangalia naamini kujua kabisa ndugu zetu hawatoki.
Wanakufa?
Hawatoki. Hawatoki.
Walipasuka kule, wanapasuka na nyumbani.
Amini hivyo hawatoki.
Kwa nini?
Kiwango chenyewe kwanza cha Arabu umekiona tangia walivyopasuka kule walivyoenda.
Ndio.
Sasa jifikirie kiwango jinsi watakapokuja hapa itakuwaje.
Itakuwa balaa.
Yaani mimi naamini hilo. Yaani naamini hilo kiukweli kiongozi. Kiukweli.
Bana, mimi nakushukuru sana.
Bwana mimi naitwa Amani Deva Dadara, simu 2000 Nyuki.
Bana, shukrani sana.
Bwana poa mkali.
Poa. Naye pia mzee wangu mwingine hapa lazima.
Mimi mdau wa Simba bwana.
Wewe mwana Simba, unaitwa nani?
Ya dau. Naitwa Kikwesha.
Wewe Mwarabu unamwonaje, anachoka?
Mwarabu mpira unadunda. Wanatakiwa wafanye mpira kweli, sio nusu nusu. Wale wanakimbiza. Kwa hiyo nao wakimbize.
Wanakimbia wale.
Wasifanye mzaha, waseme tuko kwa Mkapa. Wapige mpira kweli. Uzalendo, wapige mpira.
Vijana wajitume.
Wajitume. Wajitume kweli ndio watashinda. Lakini wakifanya mzaha watatuangusha, si wana Simba.
Na mechi ya kwanza waliofunga Wanakuja hapa manake vijana wanatamani nao washinde, waongeze point, wakae juu kileleni. Wewe kwa namna unavyoona Simba, rekodi walionayo, wachezaji waliopo, unaona Berkane lazima atapata tabu na hali ya hewa joto pia kule baridi sana.
Nimekwambia mpira unadunda. Kama mpira unadunda wafanye bidii.
Hata kwa Mkapa unadunda.
Mpira unadunda nyumbani kwako, sio ufanye mzaha nyumbani kwako. Kwa sababu nyumbani kwako ufanye mzaha, unaweza kupigwa hata nyumbani kwako.
Kwa mpira unadundia popote.
Mpira unadunda popote, mipango. Wafanye mipango, wacheze mpira kweli.
Mipango ndani tu au na nje?
Pote ndani na nje wafanye mipango ili wasogee mbele. Lakini bila hivyo watatuangusha sisi, na si wao wanafanya kazi yetu na tunalipa.
Mimi mzee wangu nakushukuru sana.
Asante sana.
Haya. Bana, sawa, tumemsikia mzee wetu hapo naye ametuambia kuhusiana na hiyo mechi. Wapo wadau wengine pia wanapitia pitia hapa nao tutapata maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Mambo vipi ndugu yangu? Uko vizuri? Fresh.
Yeye ndugu yangu.
Bwana Mwarabu.
Mwarabu wafanyaje?
Anatoka?
Anakufa tu.
Anakufa ngapi?
Anacheza lini kwanza?
Jumapili.
Jumapili. Anaweza akafa Mwarabu. Lakini uwe na uhakika kena wewe mwenyewe. Naweza kafa wewe kwa sema Mwarabu.
Oho. Bana, shukrani sana. Haya. Yes. Yes, hayo ni maoni ya mashabiki juu ya vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimeandikwa kwa wino mzito asubuhi ya leo na tumevisogeza kwako kwa uzuri kabisa. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Kumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na K4S Security. Tuko pia na Merere Sportswear, Robi Sportswear, tuko na Vunja Bei, Fabulous Perfume pamoja na GF Trucks and Equipment Limited ambao hawa pia tuko nao hapa ndani ya Mpenja TV. Karibu sana.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.